Na hayo, Kenya tayari imeanza shughuli ya kuwapa wahudumu wa afya chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Shughuli hiyo ilizinduliwa mapema leo na Wizara ya Afya katika hospitali kuu ya Rufaa ya Kenyatta.
Chanjo za COVID-19 kuzinduliwa duniani, sasa Kenya imeongeza kasi ya vita dhidi ya ugonjwa huo. Kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth akiwa wa kwanza humu nchini kupata chanjo hiyo ambayo ilikuwa ikiwalenga wahudumu wa afya na wengine ambao wako katika hatari zaidi ya kuambukizwa ugonjwa huo.
Nasikia vizuri, nasikia poa. Najua ya kwamba hii process ambayo wametumia kuitengeneza hii chanjo ni process ambayo ni foolproof, na nahimiza Wakenya wenzetu wajitokeze ikifika ile wakati watatakana kuja kuchanjwa, wajitokeze kwa wengi wapate chanjo.
Bawabu katika kitengo cha ajali na visa vya dharura cha hospitali ya rufaa ya Kenyatta, Pauline Achieng, ni miongoni mwa waliochanjwa.
Naona tumesaidiwa sana juu kwa kazi yetu sisi ndio tunapokea wageni wote ambao wanaingia kwa hospitali.
Wote waliopata chanjo hiyo walilazimika kuandikisha taarifa zao, kwani kando na kufuatiliwa kujua iwapo wako salama, watahitajika kupata chanjo nyingine baada ya wiki 8.
It feels good. Mentally, you feel a bit relieved because you see these patients every day. You don't know who can contact you, who can infect you. And it even affects patient care because now, you kind of feel protected as well.
Natarajia kupata chanjo yangu ya pili ndio niwe nimeweza kukamilisha dose. Kwa maana ukikamilisha dose ndio ina stimulate mwili yako ianze kutengeneza zile kinga sasa.
Watu milioni 1.2 wanalengwa katika kipindi cha kwanza cha shughuli hiyo ambayo itaendelea hadi mwezi Juni. Huku chanjo ya korona ikianza kutolewa, watu 400 wameambukizwa kutoka sampuli 5189 nchini na kufikisha idadi yao kuwa 107,729. Aidha, wagonjwa watatu wamefariki na kufikisha idadi ya jumla ya walioaga dunia kuwa 1873. Kufaulu kwa chanjo hii kutategemea iwapo Wakenya watajitokeza au la. Shughuli ya leo ikiashiria matumaini katika vita dhidi ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.